Wadau wa elimu nchini wamesema maonyesho ya utafiti na ubunifu yamesaidia vyuo vikuu vya nchini kuweza kutangaza tafiti walizozifanya ambazo zimekuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto zinazoikabili jamii.
Nataka kutangaza kitu kinaitwa internationalization. Sio tu Watanzania kusoma vyuo vikuu vya nje, tunahitaji wanafunzi kutoka nje ya nchi kusoma katika vyuo vikuu vya ndani, na ukweli ni kwamba uwezo tunao vyuo vikuu vya ndani, facility tunazo, technology tunayo, hiyo ya kuanzia, kwa sababu kila tunavyojitahidi kuleta vyuo vikuu vya nje ama wanafunzi kutoka nje ya nchi kusoma ndani, ndivyo ambavyo taifa letu litakavyoendelea kupiga hatua na kuwafanya vijana wa Kitanzania waweze kujikuta wanajiexpose katika masuala ya employment.
Uchumi ulio bora kwa taifa letu. Tunao hapa wanafunzi ambao wamekuja na bunifu mbalimbali zinazoashiria matokeo ya utafiti uliofanyika wa kuandaa prototype za suluhisho mbalimbali za kitaalamu kama sehemu ya kutoa suluhisho za changamoto ambazo jamii zetu zinakabiliana nazo.
Tumepata opportunities, kuna wanafunzi ambao kuna fursa zimekuja za internship kwenda nje ya nchi, kwenda Denmark, kwenda Norway, kwenda Qatar, Saudi Arabia. Huku kote tunapata deficit ya wanafunzi kwa sababu tunaowazalisha ni wachache. Ndio maana tunakaribisha zaidi Watanzania wengi tuweze kuwaandaa waweze kuwa ni watoa huduma wazuri wenye viwango vya kimataifa ili waweze kufanya kazi ndani na nje ya nchi.
Nao wanafunzi wa vyuo vikuu wakaeleza namna ambavyo bunifu zao zitakavyoweza kusaidia kuboresha utoaji wa huduma.
Tumekuja na ubunifu wa project inayoitwa Neonatal ICU. Neonatal ICU hiki ni chumba ambacho kinawalea wale watoto njiti. Inaenda kukuwezesha kwanza kuweka watoto wengi katika chumba kimoja, lakini pia inaenda kuweka katika mazingira ambayo yako salama zaidi na kuweza kukua kwa haraka zaidi.
Tumekuja na Smart Waste Bin. Smart Waste Bin ni dustbin la kisasa la kwa ajili ya kukusanya taka. Dustbin letu tumetengeneza kwa ajili ya kupambana ama kuja kutatua changamoto kubwa ambayo ipo sasa hivi, ambayo hasa ya swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Dustbin letu tunakuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwanza itakuja kurahisisha zoezi zima la ukusanyaji wa taka, lakini pili itakuja kuondoa ile hadha au gharama kubwa ambayo serikali sasa hivi inapitia hasa katika swala la ukusanyaji wa taka kama kutunza miji.